Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla, mahali popote mlipo, naomba niwasalimie hamjambo, natumai umzima, ubuheri wa afya na mipenye nipo kukwema. Rais Samia Suluhu Hassan baada ya kuapishwa na kuingia afisini Ikulu kama rais wa Tanzania, akiwa Ikulu akiendelea na majukumu yake ya uongozi, anasomewa haswa kwa uongozi wake. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Samia Suluhu Hassan ameweza kusomewa hadharani, yeye akiendelea na shughuli zake za uongozi katika kiti cha enzi Ikulu Tanzania. Nani huyu anamsomea? Ni kivipi amesomewa na kwa sababu ni gani ambazo zinachangia Rais Samia Suluhu Hassan kusomewa? Rais wa chama cha mawakili nchini Tanzania Boniface Mwabukusi ameweza kuenda katika mtandao wake wa kijamii na kutoa msomo haswa kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ni kipi hiki ambacho amemsomea na hii inamaanisha nini? Naomba tukaweze kupitia chapisho ambalo limeweza kuandikwa na Boniface Mwabukusi ambaye ni rais wa chama cha mawakili nchini Tanzania. Anaanza kwa kusema hivi: ukweli, haki na uwajibikaji ndio msingi wa suluhisho la mauaji ya halaiki yaliyofanyika dhidi ya Watanganyika. Ikumbuke kwamba wakati na baada ya uchaguzi wa tarehe 29 Oktoba mwaka huu wa 2025 kulishuhudiwa mauaji, maafa makubwa katika sehemu mbalimbali nchini Tanzania, lakini kufikia sasa hamna haki, hakuna uwajibikaji ambao umeweza kuonekana. Ndio maana Mwabukusi ameamua kutoa msomo kwa uongozi wa sasa ambao unaendeshwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Kabla nisome na kuzama kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kana, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kondo, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tukaweze kusubscribe. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili wakati wowote ule ambao tutaweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwa Omokenya TV imeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Na ukimaliza kutazama, sambazia wengine hii link ya kanda hii kuelekea group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook, ili tuende kujulisha wengi tena zaidi. Tuzame kwa undani. Chapisho hili linaendelea kusema ya kwamba tatizo kubwa ni kama vile baada ya kuteka, kuwapiga, kuwaua, kuficha maiti za wapendwa wetu, sasa tunajaribu kupangiana namna ya kusikitika na kuomboleza msiba. Anaendelea akisema hivi: hawakutusikiliza tulipotaka kuepusha maafa, wakikimbizana na ratiba ya uchaguzi badala ya muafaka wa demokrasia, na kwa tabia ile ile ya awali ya kutokuambilika au kushaurika, sasa wanatukimbiza tena kwenye maridhiano kwa mkazo wa amani, utulivu badala ya ukweli, haki na uwajibikaji. Yaani kumaanisha kwamba usimamizi wa uongozi sasa hivi unaendelea na shughuli zao kando na mahitaji ya Watanzania, haswa wale ambao wanatafuta demokrasia, wazi, haki, uwajibikaji kutendeka. Anaendelea huku akisema hivi: sasa hawako tayari tena kujifunza kwa makosa yao, hawako tayari kuwasikiliza vijana wahanga wa ukatili wa vyombo vyao kuhusu nini wanataka kwa taifa lao, wala kuhusu mpango wao wa mazishi na ratiba za msiba ya wapendwa wao. Number 1, viongozi hawazungumzii uhai wa watu bali mkazo wao ni vitu. Umesikia? Number 2, hawataki kuzungumza ukweli ili tupate suluhisho La kweli wako kiguu na njia ndani na nje ya nchi wakieneza propaganda. 3. Hawataki haki, ukweli na uwajibikaji katika kupata suluhisho la mauaji ya kimbari yaliyofanyika, bali wanataka amani na utulivu, labda tuongezeke tuje kuuawa tena. Ai. Number 4. Hawataki uchunguzi huru uliojumuishi na ulio bayana, wazi, adili na wenye kuaminika. 5. Wanataka tuimbe nyimbo za msiba harusini na nyimbo za harusi msibani. Number 6. Wana orodha ya miti ambao, misumari, vituo vya mafuta na maduka yaliyoharibiwa, lakini hawajajitikisa kutoa orodha ya ndugu zetu waliomiminiwa risasi kwa kuuawa au kujeruhiwa kama wanyama wa porini. Akamaliza huku akisema ya kwamba enyi akina hawamiliki, jifunzeni kusoma alama za nyakati. Mpango wowote wa katiba, maridhiano kati ya wananchi na serikali ni sharti uanze kwa kutafuta ukweli, haki na uwajibikaji. Ambaye ameandika na kuchapisha hilo chapisho sio mwingine ila tu ni rais wa chama cha mawakili nchini Tanzania ambaye anaitwa Boniface Mwabukusi. Kile ambacho anajaribu kuelezea Rais Samia Suluhu Hassan na uongozi wake, lazima tujue idadi kamili ya wale ambao walioangamia kufuatia maandamano yaliyoshuhudiwa nchini Tanzania baada ya kumiminiwa risasi hapa na pale na familia zikapoteza wenzao. Tujue ni akina nani na miili yao ipo wapi, ili familia husika iweze kuizika kama njia moja ya kuonyesha haki haswa kwa familia zile. Number 2, badala ya kutuambia hapa na pale, kutuambia tufanye hili na hili na hili, lazima uchunguzi kamili ufanywe na tume huru ili kujua chanzo na ni kwa nini, ni akina nani walitekeleza maovu na mauaji nchini Tanzania. Number 3, nani alikuwa anawatumia hawa ambao walikuwa wanatumia risasi kumimina kwa Watanzania wenzao wakaaga dunia? Nani aliwatuma? Na ni kipi hiki ambacho walitumwa kukifanya na ni kwa nini waliamua kufanya hivyo, na kufikia sasa wamejifaidisha kivipi? Na badala ya kutuambia mambo mengine, lazima tuhakikishe ya kwamba haki imetendeka kwa wale ambao waliweza kupoteza wenzao, ili kama njia moja ya kuleta haki. Na lazima katiba mpya iweze kupitishwa ili kuleta uwazi wa demokrasia nchini Tanzania. Hayo ndio Boniface Mwabukusi anapendekeza. Badala ya kutuambia tufanye hili na hili na hili, lazima yale ambayo ni muhimu yaweze kufuatiliwa. What do you think? Je, unaunga mkono matamshi ambayo yametolewa ya msomo kwa Rais Samia Suluhu Hassan kupitia Rais wa chama cha mawakili Boniface Mwabukusi? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa matukio haswa yale ambayo yanaendelea katika taifa la Tanzania. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye, lakini ikiwa hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribe. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Ninapoweka kanda utakuwa unapokea notification kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa grupu moja au mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.